Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Katika pitapita zangu kwenye mitandao ya kijamii nimekutana na tukio hili la kushangaza, tukio la kusikitisha kweli kweli, tukio ambalo mtazamaji wa Bongo Super Media hata wewe ukilisikiliza unaweza ukashangaa na kupigwa na butwa. Mtu aliyefariki inawezekanaje akaonekana tena na wakamrudisha watu ndani? Sasa ilikuweje? Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Tukio hili limetokea mkoani Mtwara ambapo nimeweza kusikiliza kaka wa mtu huyu anasema ya kuwa ndugu wake alifariki dunia na ndugu jamaa na marafiki walijikusanya hapo nyumbani kwa ajili ya kumsitiri, na kweli walimsitiri. Na ikumbuke tu ya kwamba mtu huyu ambaye alifariki dunia alikuwa hana akili vizuri, kwa maana alikuwa ni tahira. Walimzika mtu huyu na zikapita siku zaidi ya 3, wakapata taarifa fulani ameonekana maeneo fulani. Ndugu jamaa na marafiki walikimbia haraka kwenda kuangalia, je, ni kweli ndugu yetu ambaye tumemzika hivi karibuni ndio yeye ameonekana? Cha kushangaza kabisa ni yeye mwenyewe. Ndugu yao ambao walimzika ameonekana na yuko hai mzima wa afya. Tukio hili limetokea Mtwara. Hakika hata mimi limenishangaza kweli kweli, na kama ambavyo namtazama hapo katika picha, huyo aliyozungushiwa duara ndiye ambaye ameonekana. Hili ni tukio la ajabu na la kustaajabisha. Wanakijiji wameshangaa na wamekaa wanajiuliza, lakini hivi sasa ndugu yao wanaye yupo ndani. Walimchukua na kumuingiza tena ndani, lakini wanajiuliza, yule ambaye tumemzika ni ndugu yetu na huyu pia ni ndugu yetu vile vile, kwa maana wanafanana kila kitu, ni yule yule mmoja. Imewezekanaje tumemzika na baadaye akaonekana? Na kaka wa marehemu ambaye ameonekana ameweza kusimulia maneno hayo. Mtazamaji wa Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na tukio hili? Andika hapo katika sehemu ya comment.